Molen ni mwalimu wa timu ya TANESCO FC.
Mmeshinda mchezo wa leo, unadhani nini kwa uliwaambia wachezaji wako kuelekea mchezo leo?
Unajua tuko away. Tunashukuru kwa matokeo tuliyopata, lakini kikubwa tulikubaliana kwamba kama hatutashinda tusifungwe kwa sababu kuna mechi nyingine ya nyumbani. Lakini nashukuru vijana wamepambana, tumepata matokeo japo kwa ugumu, lakini tumepata matokeo.
Maandalizi yako kuelekea mchezo wa marudiano?
Maandalizi tunaenda kujipanga kwa sababu mechi hii imekwisha. Na hizi mechi kuna ziko mikondo miwili. Kwa hiyo tutakwenda kujipanga kwa ajili ya mchezo unaofuata. Ni wazuri kwa sababu kama timu wameweza kututangulia mara mbili, ni wazuri. Tutaenda kujipanga zaidi, lakini naamini tutapata matokeo mazuri zaidi ya haya.
Kuna eneo gani la uwanja ambalo nadhani timu yako ilikuwa imara zaidi na kuwafanya wapinzani wako wawe dhaifu?
Kwenye ushambuliaji, kwa sababu kama timu tuliweza kufunga goli mbili alafu washambuliaji wapata goli tatu, lazima uwapongeze. Kwa hiyo tutaenda kuboresha haya mazuri tuliyopata ili tuweze kuona mechi ijayo tunapata nini kwa ajili ya kwenda kwenye hatua ya finali, kwa sababu lengo letu ni kufika finali na hatimaye kuchukua ubingwa mkoa.
Neno lako kwa mashabiki pamoja na wachezaji?
Cha kwanza kabla ya mashabiki, kwa viongozi wa timu. Mimi viongozi nawapongeza kwa sababu viongozi wanapambana mpaka timu hapa ilipofika, ni jitihada za viongozi, wachezaji kushirikiana na sisi wengine. Lakini mashabiki nawaambia waje watusupport, watuunge mkono kwa sababu hii timu tuna nia ya kutengeneza timu madhubuti kwa ajili ya kuwakilisha mkoa wa Iringa kwa ujumla.
Shukrani kwa maandalizi mema.
Asante, nashukuru.
Mwalimu Akida Kibasa kutoka Kikombo FC.
Mmepoteza mchezo, unadhani ni eneo gani ambalo limewakwamisha kushinda kupata matokeo ya ushindi leo?
Kwa kweli sio kwamba kuna eneo ambalo labda pengine tumeshindwa kufanya vizuri, isipokuwa tu nafasi zile ambazo tulizipata tumezitumia chache, lakini wenzetu nafasi walizozipata wamezitumia, mwisho wa siku wao wameshinda. Lakini sio kwamba labda timu imecheza vibaya, timu imecheza tu vizuri. Nadhani makosa yale ambayo tumeyaona, tutarudi kwenye kiwanja cha mazoezi, tutafanya marekebisho mwisho wa siku, na imani tutafanya vizuri mechi ya duru ya pili.
Mlianza vizuri lakini mlikuwa kupata bao, lakini mwisho wa siku wapinzani wenu tena wakaja wakasawazisha. Uliwaambia baada ya kusawazisha, unadhani nini ambacho
Uliwaambia wachezaji wako kuelekea mchezo?
Kikubwa tulichokuwa tunawasisitiza ni concentration ya mechi. Kadiri mechi inapozidi kuendelea, makosa yanafanyika kwa maana kwamba concentration kidogo imepungua kwa mabeki wangu pale, ndio maana wameweza kurejea magoli matatu.
Mna mchezo mwingine wa marudiano, una nini cha kuambia mashabiki pamoja na wachezaji wako kuelekea mchezo wenyewe?
Mchezaji wa Kikombo Football Club. Tumecheza mchezo wa leo nusu finali, tumepata nafasi tumeshindwa kuzitumia, wenzetu wamepata nafasi wamezitumia. Naamini bado tuna mechi nyingine ya kujiuliza, tutajitahidi kupambana ili tuweze kupata chochote na sisi katika mechi inayofuata.
Unadhani eneo gani ambalo limewakwamisha leo kushindwa kupata matokeo ya ushindi?
Wenzetu waruhusu kucheza mipira ya pili, yani baada ya mpira kupiga wao ndio walikuwa kwanza kuwahi kucheza mipira kuliko sisi. Kwa hiyo ile pia imetuadhibu sisi kuweza kushindwa kwa kabili wao wapinzani wetu.
Mlikuwa wa kwanza kupata bao, lakini baada ya kupata bao nadhani mliridhika na mwisho wa siku mkashindwa kuongeza attention, kwa maana kulinda msifungwe tena. Wapinzani wenu wakatumia makosa yenu. Nadhani nini kilikwama?
Naweza nikasema ilikuwa ni pressure, sababu tumepata nafasi, tumeanza kuongoza sisi goli la kwanza tukashindwa kuzuia, wenzetu wamepata nafasi wamezitumia, ndio hizo zimepelekea wao kupata ushindi wa mechi ya leo.
Ukiwa kama captain, unawaambia nini wachezaji wenzako kuelekea mchezo mwingine ambao unakuja mbeleni?
Tuambia tutakaporudi uwanja wa mazoezi tumsikilize mwalimu anachotufundisha, tuteni vizuri, twende tukajiulize mechi ya pili iliyobakia. Bado tuna muda.